Now, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo. Huyu jamaa mimi sijui nitasema ni legend kwa sababu nikija hapa hivi najiunga na Radio Maisha. Nilimpata hapa, tumefanya naye vitu vingi, si road show, si wapi. E bwana, ni anaitwa, kuna wale ambao mmekuwa mmeona pia kwenye runinga na vitu kama hivyo. Namkaribisha, ladies and gentlemen. What about?
About?
Karibu sana bosi wangu. Vipi bwana?
Ukisema what about unasema thank you please.
Oh, nipo.
What about?
Anaitwa Mshamba bwana. Mshamba Zebe.
Zebedayo.
Karibu sana bwana. Long time bro.
Ah, siku miaka.
Mara mwisho tulikuwa tunapiga road show kama sijakuwa.
Ndio hiyo.
Na tulikuwa pamoja na papa mwenda zake papa.
Ehe, ehe, safi kabisa, tulizunguka.
Yes, hiyo ndo mara ya mwisho. Hata tukoje lakini tumezunguka.
Niko safi.
Kenya tulikuwa tumeizunguka sana.
Tumetesa.
Furahia kukuona bwana Mshamba.
Hata mi furaha kubwa sana. Wa, Clemo na DJ Genius.
Miaka ngapi bwana nikihesabu?
Yes.
Yes.
Hey, mnatesa.
Hata umekuwaje lakini?
Niko freshi.
Aha.
Nashukuru, nilikuwa shughuli za kifamilia hivi kiasi.
Huu muda wote.
Na biashara kiasi hapa na pale.
Aha. Aha.
Nilienda break hapo 2020 wakati tu COVID ilianza.
Yes. Aha.
Then nikachukua hiyo opportunity kujipanga mawili matatu.
Aha.
Ndio sasa narudisha season 2 ya Mshamba.
Season 2 Mshamba inarudi. Kuna baadhi ya vizazi saizi hii inaitwa Gen Z.
Yes.
Labda wanashindwa, ai, huyu ni nani?
Yes. Ehe.
Hebu mwambie Mshamba ni nani?
No.
Wewe wamesema, sasa ni nani huyo?
Mshamba ni mcheshi,
Yes.
yuko na kipindi ambacho kitakuwa kina air kuanzia leo kwenye KTN.
Yes. Aha.
Kilikuwa kwenye KTN na bado kimerudi nyumbani.
Hapo tena.
Saa 1:30 the same time on Monday.
Aha.
Kumbuka kilikuwa tu 7:30 on Monday na sasa tena kimerudi 7:30 on Monday.
Yeah. Hii ni Mshamba season 2.
Season 2.
Na
Season 1 ilikuwa na watu kama kina Rukia, kina Boi, kina Magwaka, kina Indukusi, kina Momanyi, wote walikuwa, lakini sasa kuna tumeongeza wengine.
Magwaka ama nani? Yeye namkumbuka sana huyo. Aha. Aha.
Demu wa Facebook yuko kwenye new season.
Nimeona yupo.
Yes, na kuna mzungu anaitwa Kate.
Oh.
Kuna mzungu bana.
Mzungu yuko pale.
Tumeenda Ulaya.
Yuko pia anaongea Kiswahili ama?
Zote wewe ona kipindi.
Aha. Ukisema umeongezekea, ina maana wale ambao walikuwa kwa season 1 bado wapo.
Yes. Yes. Bado wapo, kuna wengine wata join in baadaye kwa sababu kipindi umejua kinaendelea, storyline huwa ina grow.
Aha. Yeah.
So si ati kila mtu atakuwa episode ya kwanza ama ya pili, ya tatu, wote wataingia kwenye show ikiendelea.
Yeah, true. Aha. Aha.
Na bila shaka kuna wengine wageni kama kina Rukia hao wako, Rukia Mshamba, kuna Magwaka, kuna Kuhu, kuna Indukusi hao wako.
Aha. Aha. Aha.
Lakini kuna wageni kama huo mzungu anaitwa Kate, kuna demu wa Facebook, kuna Mojes huyu yuko hapa, Simba Nduria.
Aha. Huyu ambaye uko naye kwenye upya ni mpya ama amekuwepo?
Yeah, huyu alikuwa kwenye kipindi cha Njoro wa Uba, lakini sasa hii ndio yes.
Yeah. Oh, kwa sababu unajua nikiangalia sura naona sura naijua, lakini sikumbuki kama nilimwona kwenye kipindi gani.
Sasa Mshamba ndio mara ya kwanza sasa.
Ndio mara kwanza sana kuja. Kwa hivyo pia ni cast mmoja cast ambaye atakuwa pale vile.
Ndio hiyo. Yes, yes, yes.
So watu watarajie nini haswa?
Mambo moto.
Yeah.
Mshamba amerevuka lakini bado ni Mshamba tu.
Bado ame maintain kwa Mshamba. Mara nyingi unajua ile season 1 mimi nilikuwa shabiki ukweli kabisa.
Yes.
Mimi nilikuwa ni waga kwa kinipiti. Na mara nyingi kwa naona mara nyingi kinashutiwa pale sana sana kwa kina locations kwa za ocha ocha sana.
Yes, yes.
This time ikoje?
This time wewe unataka nipeane siri.
Oh. Wasema siri.
Lakini jua tu kwamba this time Mshamba ataenda mpaka international.
Yeah. Yes. Oh.
Mambo moto.
Kwa sababu mara mwisho
Sifike Nairobi.
ulikuwa uende mara mwisho, lakini sijui this time wanatarajia Mshamba anaruka.
Sasa ndio hiyo. Ayo, vituko.
Safi. Oya, tuko naye.
Safi.
Oh yes. Aitwa DJ Genius. Jalo yuko na muda wake wa kutosha kwenye Uninterrupted Mix, kwa hivyo usicheze mbali mtu wangu. Nyuma kinasa mimi niite Clemo 24 kwenye mjengo niko na wageni. Na wageni ni wageni ambao usiku wa leo pia watakuwa ni wageni kwenye TV yako kwa sababu utakuwa unaenda kuona season 2 ya Mshamba. Yes, na nakwambia this time kwa wale ambao umewazoea kuwaona utaona, lakini pia vile vile kuna sura mpya utakuwa unaziona pale vile. Demo Facebook umeona atakuwa pale vile. Sijaiona kiact, ndio mara kwanza pia na kuact, eh?
Ndio show yake ya kwanza kuact, eh? Unaona kama hiyo bina ni talk show.
Yeah.
Na hii ndio show yake ya kwanza kuact kwenye TV actually.
Uh-huh.
Amekuwa akifanya short skits and TikTok nini, lakini hajaifanya show.
Yes. Yeah, true. Acting. Yeah.
Yeah, so wakati tulikuwa tunatengeneza script tukaona Tumpe nafasi.
Mpete nafasi.
Yes.
Right now ukiongelea mmoja ma watu ambao pia wanaongelewa sana ni Facebook, yuko kwenye trend sasa hizi. Ilikuwaje kuwaje kumapproach mpaka kuhakikisha kuwa pia naye anaingia kwenye Mshamba, na vigezo ni gani vinatumika haswa?
Wakati tulikuwa na initially tukiandika script, by the way, hata haikuwa Demu wa Facebook.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa tu character, tutafute tu character.
Ilikuwa nani? Ehe. Lakini mlikuwa mjui ni nani?
Alafu nikaenda show ya Tricky, ilikuwa hapa maeneo ya Mombasa Road Expressway.
Exactly. Aha. Aha. Oh, yeah, hapa tu.
Yeah.
Aha.
Nikamwona Demu wa Facebook akipiga show, nikaona show nzuri na nikaona yeye ana resonate na ule character natafuta kwenye kipindi.
Kwa hiyo mtafuta kazi sana kaje? Kama yeye sasa.
Kama
Kama yeye.
sasa ndio nikamweleza, bas njoo tuweze kuona kama tunaweza piga shughuli pamoja.
Yes.
Na bila shaka akakuja, tukaenda shoot, akachapa, ikaingia na sawa.
Aha. Na hivyo,
Na hivyo ndio tukamweka kwenye storyline vizuri Demu wa Facebook.
All right.
Hata Kuhu, unaona huyo character anaitwa Kuhu.
Aha.
Tulikuwa tunafanya auditions maeneo ya Kakamega.
Aha.
Na wakati tunafanya audition tukamuita watu wakakuja. Among the people wale walikuja ni huyo Kuhu.
Aha.
Sasa si tumekaa pale tunamwona, si huyu mnyanya amekujaje auditions?
Yule shosho.
Shosho amejileta yuko audition.
Lakini alikuwa season 1 ama?
Sasa season 1 sasa ndio nakuelezea vile.
Season 1. Oh. Oh,
Sasa ile amekuja audition, hatukuwa na character kama Kuhu kwenye kipindi.
Yeah. Yeah. Kwenye script.
Lakini baada ya kumpa nafasi kidogo kwenye audition, ilibidi tubadilishe script yake ndani Kuhu.
Yeah. Hapo hapo.
Ndio hiyo, na mpaka wa leo yuko ndani.
Siku audition. So unasema kwenye season 2 pia shosho yuko.
Ndio hiyo. Yeah, yuko.
Aha. Na so hivi kuna mtu anauliza, ndo uandae kipindi kama Mshamba.
Yes.
Hivi inamchukua mtu muda gani?
Hii season 2 tumeandaa mwaka mzima.
Oh. Shooting nini nini?
Hata kwanza script kuunda tu kwanza ingiane ikuwe script nzuri. Unajua lazima ukuwe na script nzuri kwanza kabla uende kushoot.
Yeah. Aha.
Ilichukua kama miezi 6. Kwa sababu tulitaka kitu tofauti, kitu ambayo si ni kizuri kuliko season 1.
Aha.
Na ni story ambayo wewe pia ukiwatch unasema yenyewe hata baada ya hiyo break hawa watu walichapa kazi.
Yeah. Yes. Itakuwa ni umesema inaanza leo saa 1:30.
Saa 1:30.
Nusu ni 30 minutes, nusu saa.
Nusu saa, 30 minutes, 30 minutes.
Aha.
So every Monday 7:30 KTN.
Aha.
Yes.
Tunaambiwa Mshamba this time round kuna paka mzungu yuko pale ndani.
Hey.
Yaani kwa hivyo si kukosa kabisa.
You know what I'm saying?
Yes. Itakuwa noma. Oya, nataka mara nyingi kwenye ile Mshamba ndo waga starring pale.
Yeah.
Nasema bado mpaka sasa hivi ndio huyo mmoja tu.
Yupo.
Oh, yes.
Na this time I'm advanced.
Oh, hii nasema nione.
Yeah.
Nataka nione utofauti kwa sababu anasema yeah, this same international.
Ndio hiyo.
Safi sana. Umesema hujakuja peke yako, labda pia mwenzako introduce kidogo alafu tuachilie mwende. Bro, sema wewe wanakuita nani?
Wagwan, kwa kipindi inajulikana kama Mojes, Mojes kitu kuruka.
Aha.
I'm playing, mimi ni nephew wa Mshamba kwenye kipindi pale.
Kwenye kipindi pale. Aha.
Mimi ndo namuingiza katika Gen Z, maisha ya Gen Z na kumtoa ushamba kidogo.
Aha. Ushamba unatoka kweli?
Ushamba tunajaribu.
Alijaribu sana.
Tunajaribu.
Ni
Kwa sababu ni kazi.
Ni kazi bro.
shida, ni shida.
Ni kazi.
Umesikia kwamba unaweza mtoa kwenye ghetto lakini huwezi toa ghetto ndani yake.
True.
Sasa huyu unaweza utoa mashambani lakini huwezi toa ushamba ndani yake.
Ushamba utoki. So
Lakini katika majina yangu kamili najulikana kama Simba Nduria, the only last born of my mother. Mimi ni mwandishi, mimi ni mwigizaji na tunaichapa zaidi yani.
Mmechapa zaidi. Kwa hivyo watu watarajia mambo makubwa.
We nzito hii bro, ogopa.
Ogopa. Mshamba, mambo yako ya mwisho kwa mafanzo.
Yes.
Ongea nao bwana. Wakumbushe tu ni saa ngapi, hivyo ongea nao.
Mi kwanza ningependa kuwashukuru sana mashabiki kwa sababu unapata kwa hii miaka si rahisi kipindi kiwe kimekaa miaka 4 na wakati ambapo na announce kwamba narudi kiwe kimeshangiliwa hivyo sana.
Yep. Yeah. Wow. Uko break kwa miaka 4 by the way.
Yeah, miaka 4.
Yeah, true.
Yeah. Na saizi watu they are eager kukiona na hivyo nashukuru sana kwa support ya mashabiki wote ambao wamekuwa wakisupport kipindi.
Wanangojea. Yes. Yeah.
Nashukuru pia kwenye KTN kwa kunipa nafasi ya season 2 ili iweze kwenda hewani the same time.
Nyingine? Yeah.
Si rahisi pia upate kipindi chako tena kimerudisha same time.
Si rahisi pia. Kumaanisha yani kipindi kinafanya vizuri. True.
Yes, kwenye prime time.
Aha.
Asante sana. Na kwa wale wote ambao wamenishikilia mpaka saizi, haijakuwa rahisi by the way. Kurudisha kipindi haijakuwa rahisi.
Aha.
Kuna challenges hapa na pale, lakini Mungu ametusaidia na wengine pia ambao wameweza kutusaidia kushikilia Mkono mpaka saizi tunarudi leo usiku 7:30.
Kweli? Aha. Yeah. Aha. Safi.
Na bila shaka hatutawaangusha.
Yeah.
Kipindi kiko Kimetulia, kiko sawa.
Safi. Oya.
7:30 KTN, usikose.
Ndio hivyo bwana, unasemaje ndugu yangu?
Clemo, nikiongezea tu, unajua Mshamba kidogo amesahau pia saizi kuna zile eneo za inaitwaje social media.
Yes.
Yes, digital.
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 Mambo ni digital.
Oh, ndio kwa sababu pia yuko kwa kipindi.
Pale ndo mauzo sasa.
Yala kwambia kwamba tupatie zile handles haraka haraka bro.
Oh, yeah. Oh, kwenye Facebook page unanipata kama mshamba.com.
Yeah.
.com yani ni do hiyo .com. Yeah.
Yeah.
.com.
.com DOTCOM.
Aha. Yaani ushamba yenyewe.
Alafu yeah, .com.
Ni vizuri Mluya hajasema .com.
Ah ah. Ni T for Dominic.
T for Dominic.
Aha.
Alafu pia kwenye Instagram pia ni mshamba.com.
Yeah. Aha.
Yes.
Kwenye X pia unanipata mshamba.com.
Aha.
Alafu kwenye YouTube ni mbili, kuna moja mshamba.com na ingine Mshamba Comedy TV.
Yeah. Yeah. Aha.
Yes.
So unasema kwa mfano hivi ina maana kuwa nikimisi kama ile ya jioni nitaipata kwenye YouTube au unamaanishaje?
Lakini baadaye kidogo.
Lakini hata hivyo unajua kitu ambayo tunafaa tuseme Clemo, kwa sababu there are fans who are watching from Facebook, sio?
We tabania kidogo lakini tutaleta. Yes. Yes.
Wame
Yes.
True, yeah.
tune in Radio Maisha ndani ya Facebook.
Aha. Yeah, wapo sasa.
Wale wa diaspora kwa jue kwamba kwenye YouTube KTN Live itakuwa na stream wakati tunapiga kule KTN Home, YouTube Live, kama basi unaanza kununua bundles mapema sana.
Yeah. Yes. Yes, watakuwa na stream. Yeah. Yeah.
Mapema. Safi bwana. Mimi nasema shukrani sana kwa kuja, tuongojee jioni tuweze kufurahi, kuenjoy pia. Sababu najua hata pia nyinyi mtakuwa mnajiochi.
Yes. Yeah. Na tutakuwa kwenye TV tukiosha vyombo.
Safi bwana. Mimi nashukuru sana kwa kuja jamaa. All the best.
Thank you.
Furahia sana kuonana na Mshamba bwana.
Thank you for hosting us.
Clemo!
Thank
For a long
Ay,
you so much.
time.
ay, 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 ay. Na genius.
Itabidi tukutafutane baada ya hapa.
Ndio hiyo. Tuongee chini ya hema.
Kizee.
Premier lazima ikuwe kubwa, sio?
Ndio hiyo.
Hivyo. Shukrani sana jamaa.